Nashukuru sana kwa heshima hii mlionipa siku ya leo, lakini kabla sijaendelea, naomba nipende kutambua uwepo wa hao wafuatao. Naomba nitambue uwepo wa Padre Ndimbo ambaye kwa sasa ndo kaimu mwenyekiti wa bodi ya shule kutokana na mwenyekiti wa shule amepata udhuru. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa mwalimu mkuu shule ya sekondari Kiamili, Madam Ndunguru. Lakini pia lazima nitambue uwepo wa mwalimu Kalinga ambaye ni kaimu mwalimu mkuu msaidizi shule yetu ya Kiamili. Nitambue pia uwepo wa viongozi mbalimbali, viongozi wa serikali, lakini pia lazima tutambue uwepo wa walimu ambao wanawasaidia wanafunzi wetu kupata maarifa ndani ya shule yetu. Lakini pia tunao wazazi pamoja na wageni waalikwa, tunayo timu WAILES, tunao pia shule jirani, lakini pia wadau wa maendeleo akiwemo BM Vunjabei. Sherehe safi. Lakini nimesikiliza hotuba ambazo zilikuwa zinazungumzwa leo hapa, lakini pamoja na hotuba hizo, naomba nizungumze maneno machache sana kwa sababu ya muda, tuko nyuma sana. Naomba nizungumzie upande wa wanafunzi, wanafunzi ambao tunahitimu hivi karibuni, ambao leo tunafanya mahafali. Naamini kuwa mmepata malezi mazuri sana ndani ya shule hii ya Kiamili. Basi niwaombe sana, malezi haya ambayo mmeyapata hapa yakawe chanzo cha matokeo mazuri ndani ya jamii zetu ambako huko mnaelekea baada ya kuhitimu masomo yenu ya kidato cha nne. Lakini pia niwaase wanafunzi ambao mnahitimu kwa siku ya leo, msiwe kikwazo kikubwa sana cha mafarakano au changamoto zozote ndani ya jamii zetu huko ambako tunaelekea. Naombeni sana mkawe kizazi chema kama vile ambavyo mlikuwa mnaishi hapa, mkawaheshimishe walimu wenu, waone kuwa wametengeneza zao bora ambalo litakuwa msaada ndani ya jamii yetu ya Tanzania pamoja na taifa zima la Tanzania. Lakini pia ni matamanio ya kila mwalimu, ni matamanio ya kila mwalimu yeyote anayefundisha mtoto yeyote kuwa baada ya kuhitimu hapa anategemea mtoto huyo atakuwa sehemu nzuri ndani ya jamii yake. Basi kupitia hilo, naombeni tusiwaangushe walimu wetu, tukawe chachu ya maendeleo. Na usije ukasema kuwa nimeshamaliza kila kitu, nimekimaliza. Hapana, elimu haina mwisho, elimu inaendelea. Mazuri yako uliyoyapata hapa, basi naomba tuyapeleke pia ndani ya jamii zetu. Sherehe safi. Lakini wakati nasikiliza risala yetu hapa, nilikuwa na noti kuwa tulianza na wanafunzi 342 kwa kidato cha kwanza wakati wanaanza hao ambao wanahitimu, lakini leo hii wako wanafunzi 253. Tafsiri yake ni nini? Tunao wanafunzi 89 ambao hawajaungana kabisa na hao ambao tunafanyia mahafali leo. Lakini katika hao ambao wameungana, ambao hawajaungana, ziko sababu tofauti ambazo zimetajwa. Kuna wale ambao walianza shule hapa lakini baadaye wakahama, lakini kuna wengine wakapata changamoto mbalimbali, lakini tunazo changamoto za utoro kama ilivyoelezwa. Kuna utoro ule wa rejareja na utoro ule wa kudumu. Niwaombe sana wazazi, tuwe sehemu ya kuendeleza jitihada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumbuka kuwa watoto wao wameanza wanasoma hapa, lakini tunasema elimu ni bure. Kuna michango mingi sana serikali inachangia ili watoto wetu waweze kusoma vizuri, ili watoto wetu hawa Waweze kupata elimu iliyokuwa bora zaidi, iliyokuwa nzuri zaidi. Lakini matokeo yake tunakuwa na watoto wengi ambao wanaanza shule, lakini mwisho wa siku tunakuwa na watoto wachache ambao wanahitimu. Basi wazazi ni waombe walezi wetu, tukawe sehemu ya kuhimiza watoto wetu kupenda shule, tukawe sehemu ya kuwahimiza watoto wetu wawe sehemu ya maendeleo, wawe sehemu ya kusapoti juhudi za serikali ili kile ambacho tunakusudiwa kiweze kutimiliza. Sherehe safi! Lakini tunazo sehemu nyingi sana ambazo watoto wetu tunakuwa nao. Kwa asilimia kubwa watoto tunakuwa nao majumbani kwetu, na kwa asilimia chache tunakuwa nao nyumbani. Basi kwa kipindi ambacho watoto wetu wanakuwa likizo, basi tujitahidi sana kuwahimiza waweze kuenenda yale matendo yaliyokuwa mazuri. Inakuwa haileti maana una mtoto unamsomesha, unamuona anaingia kwenye makundi ambayo sio sahihi, ni makundi ambayo unaona kabisa baadaye mtoto huyo atakuja kuharibika, lakini mzazi uchukue hatua yoyote, unamwacha mtoto aweze kuharibiwa. Mwisho wa siku aibu tunapata kama wazazi, aibu tunapata walezi, aibu tunapata majirani, na mwisho wa siku taifa kwa jumla. Lakini malengo ya taifa sio hilo. Malengo ya taifa ni kuhakikisha wananchi hawa wa Tanzania, wanafunzi hawa ambao wanaanza shule waweze kuhitimu masomo yao kwa wakati, waweze kupata elimu hiyo kwa wakati kadiri ya miongozo hiyo inavyojieleza. Lakini naomba nisitumie muda mwingi sana, maana tumekaa pia muda mrefu hapa. Niwapongeze sana walimu kwa jitihada kubwa ambayo wanaifanya katika kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu. Niupongeze uongozi wa shule ya sekondari Kiamili kwa matokeo mazuri ambayo wanayapata kutokana na ripoti ambayo walikuwa wanaieleza hapa, lakini matamanio yao ni kufika 100%. Basi 100% hizo tusaidizane kwa pamoja ili waweze kutimiza. Hawawezi kufika 100% pekee kwa kuachia wao, pasipo sisi wengine kushikana pamoja tuweze kuendeleza kile ambacho walimu hawa wanawapa watoto wetu. Kwa ni watake rahai wazazi wetu, walezi na wageni waalikwa ambao tuko hapa, tujitahidi sana kuhakikisha watoto wetu wanakuwa sehemu ya maendeleo, sehemu nzuri, ili waweze kupata kile ambacho kinastahili. Binafsi naamini kuwa hakuna shule alafu baadaye mtoto huyo aache shule. Hakuna mzazi ambaye anatamani mtoto wake aende shule alafu baadaye atoke na ujauzito. Ni lazima tuhakikishe wote kwa pamoja hakuna mzazi ambaye anapenda mtoto wake anakuja shuleni hapa alafu anatoka na ujauzito. Kwa ni lazima kama jamii tushirikiane kwa pamoja ili watoto wao tuweze kuwalinda ili waweze kutimiza matakwa yao ya kielimu na baadaye waweze kuwatumikia wananchi pamoja na taifa zima. Lakini nilikuwa nimeona pia kwenye hotuba yake amesema anazo changamoto nyingi sana, lakini kutokana na changamoto hizo, moja ni kisima, pamoja na mambo mengine yote aliyotamka, lakini mimi naomba nijikite kwenye kisima, kwa sababu naamini vijana hao wa Kiamili inabidi wapate maji safi, inabidi wapate vyakula ambavyo wanavitumia kwa pamoja ili kwa kutumia maji. Kwa mfano, wanayo miradi mbalimbali ndani ya shule hii, miradi hiyo inahitaji maji. Kwa hiyo pasipokuwa na maji, watoto hao watakuwa na changamoto kubwa zaidi. Lakini naomba niwaelekeze, nimuombe mwalimu mkuu pamoja na bodi ya shule ya Kiamili Hizi hela ambazo tumezikusanya hapa kama harambee, ningependa zaidi tuelekeze kwenye maji. Ningependa zaidi tuzielekeze kwenye maji. Nafikiri utanikubalia. Asante sana. Tupigie mwalimu mkuu makofi. Changamoto zingine naamini tunao wadau mbalimbali wataendelea kuwasaidia wanakiamili pamoja na serikali pia kupitia bajeti zake, sababu kama swala la maabara na vingine, naamini serikali itawaunga mkono na lipo ndani ya uwezo wao. Lakini bajeti iliyosomwa wamesema kisima kinahitaji shilingi milioni 6, si ndivyo mwalimu? Lakini sisi tumepata shilingi 3,701,000. Tujipigie makofi. Lakini katika hiyo 3,271,000 tumepata shilingi Mwasibu, naona hapa sijaelewa, shilingi 730,000, tuwapigie makofi. Lakini naamini ahadi hizi tutazitekeleza kwa wakati ili watoto hao waweze kupata maji pia kwa wakati. Niwapongeze sana sana, tunawapenda sana. Lakini pia cash kwa maana ya hela taslimu tumepata kiasi cha shilingi 2,541,000. Tujipigie makofi. Lakini kwa kuwa tulisema tunahitaji kiasi cha shilingi milioni 3, no, milioni 6, na hapa tuna milioni 3,271,000. Mimi kama Frank Peter Ndunguru, mkurugenzi wa WAILES, ambaye pia ninaye kijana hapa ndani ya Kiamili, sitaki mwanangu apate shida. Mimi naomba niongeze milioni 3 kwenye hii ambayo ipo hapa. Lakini katika milioni 3 hiyo, maanake tutakuwa tumemaliza tatizo lote kabisa la maji ndani ya shule yetu ya Kiamili Sekondari. Hii hela naomba meneja yangu, kabla sijatoka hapa, naomba umkabidhi mkuu wa shule akupe hapa, nafikiri iko milioni 2 cash, ila meneja hakikisha unammalizia saizi. Sijui yuko wapi, sijamuona. Iko anakuja, iko milioni 2.5 milioni. Yes, hapa tunayo milioni 2.5 milioni, lakini laki tano inakuja kabla hatujatoka hapa. Niwapongeze sana,
Makofi mengi na vigelegele kwa ajili yake WAILES ambaye ni mgeni rasmi siku ya leo.
niwapongeze sana, niwasihi sana ndugu zangu wadau mbalimbali wa maendeleo, tuendelee kushuhudia jitihada mbalimbali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuendelee pia kushikamana kwa pamoja ili jamii zetu ziweze kupata maendeleo. Lazima tushirikiane kwa pamoja ili wanafunzi hawa waweze kupata kile ambacho wanastahili, waweze kutoka na elimu nzuri. Itashangaza sana kama sisi wazazi tunataka watoto wetu wapate elimu bora, lakini sisi wazazi tunawaachia walimu peke yao pasipo kushikana mikono ili kile ambacho tunakitaji tuweze kwenda pamoja. Ni wasihi sana pale ambapo kunakuwa na jambo la kushikana mikono, naomba tujitahidi sana, twende pamoja, twende wote mbio mbio, ili mwisho wa siku tujivunie yale matokeo ya watoto wetu, na wewe mzazi useme na mimi nilikuwemo ndani ya matokeo ya mwanangu. Kiamili oye! Wanafunzi safi! Basi nashukuru sana kwa nafasi ya heshima. Mwalimu mkuu, nikushukuru sana kwa kunivumilia, japo leo nilikuwa na ratiba nyingi, sikuwepo ndani ya Mbinga, nilikuwa nje ya Mbinga, lakini ukanielewa, na wazazi nafikiri mmenielewa. Na washukuru sana na poleni sana kwa kukaa muda mrefu. Naomba niwakumbushe jambo moja.
Na ni jambo muhimu sana kwa taifa letu la Tanzania. Huu mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi mkuu ambako tarehe 29 Oktoba tunaenda kuchagua viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi mbalimbali ambao watashika dola ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Niwaombe sana wananchi, tujitokeze kwa wingi, tuwahi mapema tarehe 29 tukatiki, tukapige kura kwa viongozi wetu. Tunao madiwani, tunao wabunge, lakini tunaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa nafasi ya pekee sana naomba nimwombee kura mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka 5 inayokuja. Niwaombe sana tarehe 29 tukampigie kura za kishindo ili aweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tarehe 21 anaingia ndani ya mkoa wetu, tujitokeze sana kwa wingi, tujitokeze tukampokee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiamili safi!
Safi.
Asanteni sana.